Bwana Wito, unajua mahusiano yanaumiza sana.
Ndio.
Hivi wewe ushakuwa kwenye mahusiano?
Oh, unajua mimi I'm single. I'm single. Sina demu yani.
Ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe uwe single?
Ah, ni kutokana kwanza ukiangalia asilimia kubwa wasichana wengi napenda kuwa na pesa. Sina pesa kujitosheleza kumpatia mwanamke akapaka karidhika. Unaelewa? Ila naamini kwamba kama ulivyosema kwamba ipo tu siku Mungu atanijalia nikipata ambaye kaendelea naye, sawa, taruka naye.
Wewe ni mtoto wa kiume na siku zote kuna nyimbo imeimbwa na Combat wanakuambia mapenzi hisia, tikisa kichwa kidogo. Najua wewe mtoto wa kiume una hisia na kutokana na hisia zako unaweza kuwa umempenda binti fulani.
Ndio.
Sasa katika kumpenda binti fulani, kwa nini unaogopa kuenda labda kumwambia? Labda ndio bahati yako hiyo ambayo Mungu kaweza kukushushia, ukimwambia angekukubalia.
Ah, huenda kaa kweli, lakini kwa sasa hivi huwa sipendi sana kucommunicate sana masomo pamoja na mapenzi, kwa sababu ukiendekeza sana mapenzi unaweza ukasahau kuja kwenda chuoni huku Dar es Salaam, sababu Dar es Salaam sio kwetu, kwetu ni Mtwara. Kwa hiyo mimi nafanya kile ambacho kinaleta Dar es Salaam. Swala mapenzi lipo tu, lakini yanadepend na mtu ambaye uko naye.
Ila kama mtoto wa kiume si kichwa cha familia, kwa hiyo unaweza ukacontrol kila kitu. Unaweza kuwa kwenye mapenzi, lakini ukiona mtu anakuzingua zingua, afuati ile protocol zako na achana naye. Kwako inakuwaje? Unasema mtoto wa Mtwara sijui hivi hivi, kote mkoa haitofautishi.
Ah,
Kuna wengine kwa Mtwara, lakini huyo ana mapenzi.
sawa sawa, unajua tumetofautiana. Kuna wengine anaweza kavienda vitu viwili, lakini mimi naweza nikaenda kuwa na mwanamke ambaye naona kabisa huyu ni hadhi yangu. Kuna wengine sometimes tunapendaga wanawake ambao sio hadhi zetu. Madem kabisa huyu hapa huyu hapa kama hata nikubalie sio hadhi yangu kabisa. Kwa hiyo unaenda kwa demu ambaye unaona huyu kidogo naweza nikaendana naye. Sasa je, kumpata ambaye naweza kaendana naye inachukua sana muda. Umeona? Kwa hiyo mimi sasa naweza kuteseka nimpambanie mwanamke, sio nipambanie pesa tu.
Kwa hiyo mfano akatokea huyo aliyosema na protocol zote na amefuata sheria zote ambazo wewe unazozitaka, yani itakuwaje? Sasa unaruka naye bwana mdogo?
Ita depend na huo muda. Sababu muda ni mali. Kwa kama atakuja wakati sahihi sawa, fresh tunaenda. Lakini anakuja kama muda sio wenyewe ndugu yangu. Ah, basi yani siwezi kama maisha.
Wala mapenzi hisia, tikisa kichwa kidogo. Ila ndugu yetu ametuambia yeye kwake mapenzi sio hisia, mapenzi ni brain, akili. Mimi ni Dickson Lawrence Sabuni na nilikuwa na Willon, tulikuwa tunazungumzia masuala ya kimahusiano. Nyuma ya kamera ni Pemba Boy. Shukrani.